Unapokuwa na marafiki wengi, kuna marafiki ambao usipokuwa makini wanaweza kugeuka na kuwa marafiki mizigo ndani ya maisha yako. Marafiki mizigo ni watu ambao ungepewa fursa ya kuwaondoa, usingesita kuwaondoa, lakini hamna namna. Kuna watu ambao kwa tabia na mambo ambayo wanayafanya wanaweza kuwa marafiki mizigo kabisa ndani ya maisha yako. Ni muhimu kuwatambua kwa sababu ukiwa na marafiki hawa wananyonya nguvu zako na kukufanya ushindwe kupiga hatua. Hawa pia ni watu ambao usipowajua kwa kiasi kikubwa wataziathiri hisia zako, na ukiwa na marafiki mizigo wengi wanaweza kuwa chanzo cha wewe kushindwa kutimiza malengo yako. Ninaowazungumzia ni marafiki ambao hawakiri makosa, marafiki ambao wanachukua sifa zote, ni marafiki ambao wanakuonea wivu, ni marafiki ambao kwenye kila kitu hawakosi kukukosoa, ni marafiki ambao hawapendi kulipa, ni marafiki ambao hawapendi kusaidia. Kuwa nao makini sana marafiki hawa. Lakini pia kuna marafiki ambao unawahitaji ili uweze kutimiza kusudi lako na uweze kufikia hatima yako. Marafiki hawa ni marafiki wanaokutia moyo, lakini pia ni marafiki wanaokupa changamoto, lakini pia ni marafiki wanaokusikiliza, na wengine pia ni marafiki wa wazi, na wa mwisho ni marafiki wanaokuunganisha, marafiki wanaokuunganisha na watu. Jifunze sana kuwatambua marafiki adui katika maisha yako na marafiki ambao utapaswa kuambatana nao ili kufika safari ambayo unatarajia kwenda. Marafiki ambao haupaswi kabisa kuwapoteza katika maisha yako ni marafiki wanaokuonya na kukuambia ukweli. Waheshimu sana na uwatunze sana. Lakini pia marafiki wanaosimama na wewe katika nyakati ngumu. Lakini pia marafiki wanaokusogeza karibu na Mungu. Lakini pia marafiki wanaovutiwa na ndoto yako, wanatamani ufike mbali. Marafiki ambao mnaunganishwa na kusudi, mnaunganishwa na maono yenu, haupaswi kabisa kuwaepuka. Unapaswa uambatane nao sana na uwashike sana. Zipo njia ambazo unaweza ukazitumia kutengeneza marafiki. Njia ya kwanza, waondoe baadhi ya marafiki ulionao wasio muhimu kwako. Njia ya pili, panua wigo wa marafiki. Njia ya tatu, tengeneza marafiki wapya. Njia ya nne, punguza ukaribu wa baadhi ya marafiki. Hii itakusaidia sana.